Asante sana, asante sana waandishi wa habari pamoja na Watanzania wote, wana Dar es Salaam na dunia nzima kwa ujumla. Naitwa MC Dani FM, mzee wa kukiwasha. Nimewaiteni waandishi wa habari ili tuweze kutambua juu ya ujio wa MC Dani FM ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kama nilivyojitambulisha, naitwa MC Dani FM, mzee wa kukiwasha. Nimeingia rasmi jiji la Dar es Salaam mwaka huu 2023. Naomba muitunze kumbukumbu ya mwaka niliyoingia na mabadiliko mtakayoyaona juu ya utendaji kazi wa ma-MC walio ndani ya jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Moja kati ya jambo ambalo limenileta katika mkoa huu wa Dar es Salaam au jiji la Dar es Salaam ni pamoja na utendaji kazi wa baadhi ya ma-MC ambao wamekuwa wakifanya kazi tofauti na kazi inavyotakiwa kufanyika kazi. Suala la muda, nimepokea malalamiko mengi nikiwa mkoani. Mimi ninafanya kazi mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela, pamoja na mkoa wa Mbeya wilaya zake zote, ikiwa ni pamoja na mkoa wa Songwe, Tunduma. Nimekuwa nikipokea malalamiko mengi baada ya wale wageni waalikwa ambao hukutana na mimi pindi nafanya kazi, wakishangaa ule ubora wa kazi ambao nimekuwa nikifanya pale ambapo wao wako ukumbini. Wananiambia kwamba Dar es Salaam kuna ma-MC ambao huwatoa wageni waalikwa mpaka saa 8 usiku. Sasa unawaza ma MC unaanza shughuli on time, unaipeleka shughuli mpaka saa 8 usiku, wageni waalikwa wanalalamika, wewe unaongea tu, unaongea tu pale mbele. Hiyo ni sababu kubwa imenifanya nije Dar es Salaam kuweka utofauti kati ya ma MC waliokuwepo ambao wameizoea kazi badala ya kufanya kazi, na mimi MC Dani FM ambaye nitauonyesha utofauti kwa kuhakikisha shughuli inafanyika kwa kuzingatia zile taratibu za sherehe. Mtu anatakiwa akiwa kwenye sherehe enjoy, zile stresi zote zilizojaa moyo wake zitoke kwenye moyo wake. Mtu akiwa ndani ya ukumbi ahisi kabisa sidaiwi hata kama na mkopo. Mtu akiwa ndani ya ukumbi ahisi kwamba madeni yote ya sijui luku, sijui bili za maji, sijui sakosi imefanyeje, anahisi kabisa he is or she is comfortable kwa sababu ya ule ubora wa MC anaendesha ile shughuli. Lakini unakuta MC unaivuta sherehe imepoza kama semina, kumbe unaendesha sherehe. Na hii imetokana na MC wengi kuingia kwenye kazi ya UMC wakati si kipaji chao, si talent yao, wameingia tu ili wapate hela. Sasa mimi MC Dani FM sijaja Dar es Salaam kutafuta hela, mimi nimekuja Dar es Salaam kufanya kazi. Kuna ma MC ambao hawawezi kuendesha sherehe mpaka alewe. Yaani yeye ili aendeshe sherehe eti lazima anywe kwanza. Matokeo yake huharibu kazi za watu. Watu wamegharamia shughuli, wameandaa vinywaji, wameandaa mapambo. MC anakuwa wa kwanza kuanza kuchukua vinywaji kabla ya wageni waalikwa, analewa kabla ya sherehe. Nimekuja Dar es Salaam kuwaelekeza, kuwafundisha namna kazi inavyotakiwa kufanyika. Lakini pia kuna ma MC ya Dar es Salaam, nimepata taarifa, kuna ma MC ambao wao wanatumia sana zile habari za kuhakikisha kwamba eti akiwa ndani ya ukumbi basi wale wote watakaokuja ukumbini wamependeza, atahakikisha amechukua namba zao wote, na kesho anaanza, naomba tuonane, mimi ndo nilikuwa MC wenu siku ya jana, naomba tuonane. Kuna ma MC Dar es Salaam nimepata taarifa ni wazinzi. Anaingia ukumbini, watu wamependeza, watu wamepiga smart, wamepiga makeup, basi yeye anaendesha sherehe huku anahangaika kuchukua namba za wageni waalikwa ili tu kesho, si kwamba anachukua ili eti awasiliane naye kwa habari ya kazi, ila anachukua kesho anaanza kusumbua wageni waalikwa. Nimepata taarifa zao, siwezi kuwataja majina, lakini waandishi wa habari, kadiri tutakavyoendelea kuishi ndani ya jiji la Dar es Salaam, nitawataja ma MC wazinzi wote ndani ya jiji hili ambao huchukua namba za wageni waalikwa na kuanza kuwasumbua baada ya sherehe.
Nimekuja kuambia ya kwamba amekuja MC Dani FM ambaye anafanya kazi kwa kiwango na ubora bila kuhangaika na mameds. Kuna ma MC wanahangaika na mameds. Mameds wamependeza, anamaliza shughuli ameshachukua namba za mameds wote, kesho anaharibu watoto wa watu eti kwa sababu ya ile brand yake ya UMC. Nitahakikisha na uweka utofauti kwa kufanya kazi yenye kiwango na ubora, kwa kuzingatia wote walioko ndani ya ukumbi wanaifurahia ile shughuli ambayo anaiendesha MC Dani FM Mwanakatwe, mzee wa kukiwasha. Lakini kuna jambo moja ambalo niwajuze pia waandishi wa habari juu ya utendaji kazi wangu. Kuna ma MC ambao kama nilivyosema mwanzo waliingia kwenye fani hii ya UMC kwa sababu tu wapate hela, lakini uendeshaji wao wanaharibu shughuli za watu. Hawana vitendea kazi, lakini hata kama angeweza kupewa ile hela ambayo ikachukua vitendea kazi vyenye kuboresha kazi, atatafuta namna ya kupelekea janja janja nyingi, kufanya janja janja nyingi, ili tu atumie mziki wenye kiwango kidogo tofauti na hela aliyolipwa, ili tu kuharibu kazi ya ile shughuli aliyopewa kuendesha. Mimi MC Dani FM Mwanakatwe, mzee wa kukiwasha, nina vitendea kazi. Mimi sio MC ambaye eti umepewa shughuli unaenda kuanza kukodi spika moja wapi, unakodi spika nyingine wapi, unaunganisha mziki unakuwa na mafua ukumbini, wageni waliko hawasikie MC unaongea nini, baba mzazi anapewa mic atoe na saa kwa mtoto hasikiki kwa sababu mziki unakoroma. MC njaa kali. Sikatai kwamba sio MC wote wana hela kama mimi, najua kwamba sio wote wana hela kama mimi, lakini umepewa hela na kamati, kwa nini ukachukue mziki ambao hauendani na hela uliopewa? Unatakiwa kuwatendea haki waliokupa kazi kutokana na kile kiwango walichokulipa. Kuna ma MC ambao huingia ukumbini na miziki haieleweki na koroma, miziki mafua. Ukiuliza kamati analalamika, mbona alipewa hela aliyoitaka? Sasa mimi nimekuja na mziki wangu kuhakikisha kwamba kazi inapofanyika inatumia classic sound, mziki unachuja, heavyweight sound, mchicha unasikika, bass inasikika, kila kitu kinakuwa quality. Lengo ni kuweka utofauti kati ya waliokuwepo na sisi tuliopo. Na zaidi ya yote niwaambie waandishi wa habari pamoja na Watanzania wote kwa ujumla, kama nilivyosema toka mwanzo, sijaja Dar es Salaam kutafuta hela. Mimi ndio MC tajiri Tanzania nzima. Kama kuna mtu anabisha, tuanze kufuatilia mali anazomiliki MC mmoja baada ya nyingine. Hii ninawaambia watu wa Dar es Salaam ya kwamba tusiende mbali. Hii ni gari ya matangazo Prado, tunaitumia kufanyia matangazo. Achana na mziki ambao tunatumia kuingia nao ukumbini, ni classic sound. Kwa nini? Ni MC ambaye nilitafuta hela zamani, kwa sasa nimekuja Dar es Salaam kufanya kazi na sio kutafuta hela. Kwa hiyo niwaambie wana Dar es Salaam ya kwamba mmekutana the professional MC, the biggest highest MC ambaye akishika shughuli yako utatoka kwa wakati. Ulevi haupo. Mimi sio MC ambaye nategemea kuvuta kwanza eti nipandishe munkali kwa kilevi ndipo nifanye kazi. No. Ni the biggest MC professional ambaye nimepewa na Mungu mwenyewe, na hela kama nilivyowaambia zipo. Watu wote wenye namba za simu, watu wa Kyela waulize. Unapozungumzia tajiri Kyela, kijana tajiri, unamzungumzia MC Dani FM. Unapozungumzia MC tajiri Mbeya nzima, unamzungumzia MC Dani FM. Unapozungumzia MC tajiri mkoa mzima wa Songwe, unamzungumzia Dani FM. Kwa hiyo niwaambie kwamba sijaja Dar es Salaam kutafuta hela. Nimekuja Dar es Salaam kufanya kazi ili kuweka utofauti kati ya ma MC wazembe, ma MC ambao hutumia janja janja nyingi kupata hela na kuharibu kazi au sherehe za watu. Kuna ma MC ambao wanapata kazi baada ya kumwambia mwenyekiti wa kamati kwamba nikipata hiyo kazi nitakupa chochote. Hiyo inapelekea watu wengi wanakutana na MC ambaye it is nothing, kwa sababu MC alitumia janja janja akaongea na wanakamati kwamba ukinipa hiyo kazi nitahakikisha na mimi nakupa chochote. Watu wanakutana na kitu kiko low quality. Mimi ni MC ambaye naweza nikafanya shughuli yako na ukanilipa pale utakapokuwa na hela, kwa sababu sijaja kutafuta hela, nimekuja kutengeneza ubora wa kazi. Mwisho kabisa, niwahakikishie wana Dar es Salaam na Watanzania wote kwa ujumla, namba zangu za simu zinapokelewa wakati wowote na muda wowote, mkoa wowote ninafika kuonyesha utofauti kati ya ma MC waliopo na mimi MC Dani FM Mzee wa kukiwasha. Waandishi wa habari, sasa ni waruhusu kama kuna ambaye ana swali aweze kuniuliza kisha niweze kujibu hapa hapa. Karibuni.